Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na H Baba, H Baba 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 Baba. H Baba pamoja na Kalima Story. Kalima Story ameweza kuchukua video moja hapa ya H Baba na akaposti kwenye page yake ya Instagram. By the way, ni interview ambayo alikuwa anafanya siku ile ya Lamada, show kubwa ya kwake Mondi pamoja na Zuchu. H Baba aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini mambo mengi alikuwa akiongelea, alikuwa akijaribu kumuongelea Harmonize. Nakumbuka siku mbili tatu hivi nadhani naweza kusogezea taarifa kwamba Harmonize alisema kwamba yeye sasa hivi anataka mwanamke ampatie gari moja. Kuna magari pale alikuwa ameyafunika na makape, maturubai yale yalikuwa magari kama matatu hivyo kama yamefunikwa. Lakini kumbe yale magari sio mapya. Yale magari kulingana na maelezo ya H Baba anasema kwamba yale magari sio mapya, ni magari ambayo yalikuwa ni ya wasanii wake, na baada ya kuwa amejiondoa pale Konde Gang akawa amewanyang'anya. Gari ya kwanza ilikuwa ni ya Chidi, lakini gari ya pili ni ya Angela, gari ya tatu ni ya Kili. Kwa hiyo maana yake wale wote, lakini vile vile kuna gari ambayo ilikuwa ni ya Country Boy. Kwa hiyo Mwamba yale magari aliwanyang'anya, halafu akaiweka pale. Lakini leo hii tena eti anasema H Baba anakuambia kwamba eti anatangaza mbele za watu eti natafuta mwanamke ambaye yuko tayari kuwa na mimi nimpatie zawadi hii mpya kabisa ya mwaka 2023. Lakini zile gari ni zile ambazo aliwanyang'anya wasanii wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikupa kitu ukizinguana naye anakunyang'anya. Kwa hiyo H Baba anakuambia kwamba hata mimi huenda angenipa gari ningetaka kuondoka kwake basi angeninyang'anya. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye anajimwambafai kwamba ana pesa, lakini pesa hiyo hana, kwa sababu anatumia maneno mengi lakini vitendo inakuwa ni kidogo. Gari zilizopo ni ile Range, ile Audi ya kwake Sara, ile kuna ile Toyota Prado ile ambayo ipo nayo, lakini vile vile H Baba anakuambia na mengine yaliyobakia ni magari ambayo alikuwa amenunulia wasanii wake, lakini mwisho wa siku akawanyang'anya. Na Mwamba sio kwamba ana pesa ya kununua magari mapya ampatie mwanamke, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa na akasema kwamba sasa hivi yeye kashatoa RB polisi. Yeyote ambaye anataka kushindana na Diamond basi anaenda polisi kumshtaki, kwa sababu huwezi kushindana na Diamond, mtu ambaye anakuzidi kila kitu. Kama kwenye akaunti yako hauna bilioni 1, kama kwenye akaunti yako hauna zaidi ya bilioni 10, okay, bilioni 10, basi usishindane na Mondi, kwa sababu Mondi ni habari nyingine. Na anamuita sasa hivi ni Mr. Kondesha. Sijui kwa nini anamuita Mr. Kondesha. Kondesha si akiwa na maana gani? Mara Nyandundo, mara Kilandage. Sio kweli, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa baada ya kuwa ameelezea maelezo hayo na kusema kwamba Harmonize hana pesa hiyo ya kuweza kununua magari na kupatia mwanamke, hizo ni show off tu za kijinga. Hizo ni show off za kijinga kuaminisha watu yuko vizuri, lakini hana chochote. Kalima Story akaja akachukua ile video na kuja kupost kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba eti Mr. Kondesha, yani machawa leo rais kazidi kuwapa nguvu, ila nimeamini show ya Cheers haijawa kubwa kwa sababu Baba Levo na Mwijaku hawakuwepo kuporomoka poromoka. Nadhani mambo yangekuwa ni moto zaidi. Haya bana, machawa wa mjini. Wasema yani H Baba hajawahi kumhoji kitu kingine zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo hakuna H Baba anachojua hapa nchini zaidi ya kumwongelea Harmonize. Tafuteni content nyingine, hamji kufika level za kina Millard Ayo cause hamjiongezi. Kila mkikutana naye lazima mumuulize habari za Harmonize. Jamani, jaribuni kutafuta na content zingine, mbadilishe basi. Wasema Mr. Kondesha mara Nyandundo chawa kama chawa jamani. Wasema wewe ni mnuka mdomo tu, huna jipya maskini, wajinga wenzako wamekuomba umposti aonekane, sasa anajipya gani hapo kwa Konde? Halafu kumbe bosi wenu bila machawa mambo hayaendi. Ndo maana mpaka leo Ulaya show za baa au anafanya editing za tochi ili aonekane alikuwa amejaza watu. Wasema ila Harmonize ubadilike dogo, usishindane na mtu unaweza amini hivyo, kumbuka maisha yako ya nyuma yalikuwaje. Wasema Tanzania tuna watu aisee. Wasema ungekuwa na akili ungeandika mke wangu wakati umemwaga. Wasema unamponda mtu akifika kwa kila kitu, hakufika kwa kila kitu. Wasema kama mwanamke naye huyu sasa yeye kinamuuma nini? Kila siku mtu wa kutongoza kwake anakuwa aisee, sasa anaandika nini? Wasema kwamba sasa kinachonisikitisha kaanza biashara ya uchao wakati mgumu sana.
Kumshusha Baba Levo na Mwijaku ni ngumu, kwa hiyo anaonekana kituko tu mpaka aibu naona mimi. Alikuwa ni msanii kabisa na alikuwa amepotea kwenye ramani kipindi cha nyuma. Harmonize kapambana akamrudisha kwenye game, lakini leo hii yeye tena amekuwa ni adui wa Harmonize. Kweli dunia ina mambo, ina maajabu yake. Wasema Kalima Story siku hizi uhongo umepitiliza, punguza kudanganya, tupo 2023 sasa hivi. Chazi haikuwa show kabambe kivipi? Kwani macho yako haujayaona? Siku hiyo ilikuwa ni hatari sana, show ilikuwa ni kubwa mno kuliko maelezo. Huyu anasema kwamba hivi anajua kwamba Rich Mavoko alipokonywa gari alipotoka Wasafi, na alivyotoka alitakiwa aliache. Rich akakubali, akaenda Basata kudai gari, mwisho akaangukia pua. Mkataba ukamtaka arudishe gari, aliacha gari la wenyewe akaenda zake akatafuta kazi. Mzee mwenzangu, fuatilia basi hata historia ujue pia hata kina Mondi huwa wananyang'anya magari, sio kwamba eti wanakuachia gari unaondoka nalo. Mkataba kama umeandika kurudisha gari unarudisha tu. Wasema it's grow up. Mwacheni Konde aishi maisha yake jamani. Msijifanye kila siku mfuatilia. Sema kama mkataba lazima achukue huo serikali unapewa gari ukistaafu unaacha. Sasa kwani ajabu ni nini? Gari unapewa ukistaafu unaliacha, ndio hivyo. Wasa kwamba hivi hiyo kwenye paji la uso ni nini jamani? Kama ni sijida basi atulie kwenye ibada, aache kufanya ujinga, asimtanie Mwenyezi Mungu. Wasema ila tuloenda kwenye show tulifurahi sana du. Mwamba anajua sana yule mpaka anakera, yani anatafutwa makosa, lakini ukweli ni kwamba show ilikuwa ni nzuri na ilijaza watu kweli kweli, ila tu wenye wivu na chuki ndio mnamsema hakujaza mwamba. Wasema kwamba 100% mashabiki wa Chibu ila Baba Levo na Mwijaku wanamtosha kwa uchawa, huyu jamaa hamna kitu. Wasema huyu bosi wako ananyang'anya. Sasa kwamba mnampalamia kazi bila shule jamani. Hauwezi uchawa, sio kila mtu lazima awe chawa, tafuteni kazi za kufanya wengine. Sasa msimsingizie machawa jamani, hapo hakujaza tu, hakuwa na watu Mondi. Kwa hiyo machawa msiwasingizie hata kidogo. Mwasa kwamba sema huyu jamaa ana alama kubwa sana pale mbele ya kichwa chake, ila ni mnafiki sana, ana swali lakini ni mnafiki kweli kweli. Huyu anasema kwamba mtoto wa kiume unalilia gari ya mtoto wa kiume mwenzako, huo si ni ujinga? Wasema mimi nikazani kushindana na yeye, kumbe Diamond mwanaume kama binti. Yaani unamsifaje mwanaume mwenzako wakati naye pia ni msanii? Wasema mwambie amuite baby apewe gari, aache ujinga. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, au comment yako chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye tena.